Naam, karibu sana tupitie chapa za leo tuweze kuona kile ambacho kimeandikwa huko katika kurasa za mbele.
Naam, tuangalie kwenye magazeti nini kimeandikwa leo, na tuanze na Mwananchi. Chekeche la uspika, vikao vya uamuzi kuwachuja wagombea vyaanza leo. CCM mmoja ADC achukua fomu. Kuna sio tu Chama cha Mapinduzi, unajua mchakato unahusisha vyama vyote, lakini pia Mtanzania yeyote ambaye yupo kwenye chama cha siasa chochote anaweza kuchukua fomu. Sasa 71 kwa upande wa CCM mmoja achukua fomu ADC, na hapo bana utaona chekeche la kuanza kuchuja, lakini wale vigogo ambao wanatajwa sana ndio wamewekwa hapo, picha zao ziko hapo kwa bana, kati ya hao huenda mmoja ile mizani ikawa upande wake. Lakini soko la Karume la teketea, wamachinga walia hasara, na huo hapo ndio muonekano wa soko la Karume, soko ambalo limeajiri wafanyabiashara wadogo mamia kwa mamia, na sasa muonekano wake ndo kama hivyo. Sababu daraja la nne kufunika kidato cha nne. Sababu daraja la nne kufunika kidato cha nne. Unajua kuna division 1, 2, division 3, division 4. Sasa division 4 bana, naambiwa sababu zake za kufunika. Kesi za Sabaya Mbowe leo tena. Serikali ya hakiki mkataba mradi wa Bagamoyo. Hapo bana joto la kuwania uspika linazidi kupanda.
Idadi ikiwa imeongezeka kama ambavyo tumeona, zoezi lilianza tarehe 10 mpaka 15. Sasa leo ni kama mchujo huo au ndo lile chekeche la kuweza
Ndio. Kabisa. Na kuna vigogo wameonyeshwa, kuna kina Msukuma hapo, kuna Dr. Tulia Ackson, Andrew Chenge, Mussa Azzan Zungu, Sofia Simba, Stephen Masele, ndio watu ambao wanatajwa sana kwenye midomo yao, lakini bila kumsahau mtaalamu yule multi-sectoral alikuwa anasema nataka bunge ambalo ni multi-sectoral, yani spika ambaye ni multi-sectoral, yani spika ambaye anajua vitu kwenye kila sekta.
Naam. Vitu kuna sekta mbalimbali.
Sasa na yeye pia yuko hapo, kila mtu ameweza kujizolea umaarufu kwa aina yake, lakini kuna wanafunzi pia wa vyuo vikuu ambao nao wamechukua fomu ya kuwania uspika. Sasa kuna mchekeshaji mmoja alikuwa anachekesha akasemaje, mimi bana nachukua fomu kwa sababu naona watu wengi wanachukua, lakini ikitokea bahati mbaya nimepita nitakimbia kwa sababu nitakuwa nimepata kazi ambayo hata sijui nini ninachoenda kufanya. Haya bwana. Sasa watu wanajiuliza ni kwamba imeonekana ni kazi rahisi ama inakuwaje, lakini naona ni mwamko wa watu kuwania hizi nafasi za uongozi.
Pengine na kutambua pia kile ambacho wanaweza wakatoa nguvu zao hapo.
Ndio. Haya bwana. Tukitoka hapo tuhamie kurasa mwingine tuweze kuona kuna nini.
Naam, Nipashe kubwa wakiandika ni janga, ndio habari yake kubwa hapa, ikieleza moto wateketeza soko la Mchikichini, timu yaundwa kuchunguza, Samia mpango watuma salamu, na picha kama inavyojieleza ni kile ambacho kimesalia baada ya soko hilo kuteketea, na baadhi ya wafanyabiashara wa eneo hilo wakiwa wanakusanya kilichosalia, asilimia kubwa ikiwa ni 98 ya soko limeungua, majivu kama unavyoona mbao ambazo zimeungua hizo sasa kama makaa na mabati.
Ndio. Kabisa.
Naam.
Inasikitisha Hilda, inahuzunisha hata ukitazama. Na ukiangalia pia wale wafanya biashara walivyokuwa wanaumia. Mimi nadhani kuna haja pia ya kuangalia kama serikali inaweza kushirikiana na wadau kuangalia namna ya kufanya compensation, walau kuwafuta machozi. Kunajua kuna watu wengine hiyo ndio ilikuwa ile biashara ndio ilikuwa tegemeo lake, ndio kila kitu ana kipato anachokipata pale kwa ajili ya kutunza familia, kusomesha watoto na vitu kama hivyo. Na kama tumemsikia pia kuna mama alikuwa anasema yeye ni ndo baba ndo mama katika familia, kwa maana ya ni mjane. Kwa hiyo Tumaini lake lilikuwa ndo hilo. Lakini pia kuna haja pia ya elimu ya bima kuweza kutolewa kwa kiasi kikubwa ili kwa mfano kama wafanyabiashara wangekuwa wamekatia wote wangekuwa wamekatia bima biashara zao, basi wasingekuwa na wasiwasi wakati huu.
Kutolewa.
Wale ambao hawana wasiwasi ni wale ambao walikuwa na bima ya biashara. Kwa hiyo tukio kama hili likitokea, anajua tu atarudi katika hali yake ya kawaida.
Naam, ipo haja ya kutoa elimu zaidi kuhusiana na hilo pia na namna pia ya kuweza kuyadhibiti majanga kama haya. Na pamoja na hayo, Nipashe imeandika pia habari zingine ikiwemo wakulima wagoma kuuza korosho, lakini wiki ya mchujo uspika ikieleza hivyo. RC asisitiza wananchi kuchanja uviko 19.
Wiki ya mchujo wa spika wakati huu Chama cha Mapinduzi kisha kusanya milioni kama 71 hivi. Milioni 71 kwa sababu fomu moja milioni 1.
Moja.
Kwa hiyo tayari Chama cha Mapinduzi kimeshaingiza milioni 71 na hizo ni nafasi moja ya kazi ambayo watu wameomba 71. Kwa hiyo hapo anahitajika mtu huyu mmoja au wengine sasa wanasubiri kipindi kijacho waweze kujaribu tena.
Moja. Wakati mwingine. Naam.
Haya bwana, RC asisitiza wananchi kuchanja uviko 19 kama walivyotuambia RC Mjema, na ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Nipashe. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuangalia kuna habari gani leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tuangalie sasa Majira.
Naam. Majira kubwa likisema pressure uspika CCM usipime, ndilo ambalo limeelezwa hapo kama habari yake kubwa. Na habari nyingine ikisema pia uchunguzi moto soko la Karume kwa siku 14, lakini lilikuja kutolewa ufafanuzi na waziri wa TAMISEMI na kusema itachukua siku 7.
Ndio.
Serikali yatetea ujenzi kiwanda cha mbolea. Marekani, Japan zatoa tahadhari ya tsunami. TANESCO yawahakikishia vijijini kupata huduma ya umeme. Ni miongoni mwa yale ambayo Majira yanaandika hii leo.
Kumekuwa na mabadiliko kidogo ya kupata kuunganishiwa umeme, na kwa upande wa kijijini bana inabaki ile ile 27,000.
27,000
Kwa hiyo ukiwa na 27,000 yako unaunganishiwa umeme. Kwa hiyo mabadiliko haya yanahusu wale watu ambao wapo sehemu za mjini na wale watu ambao walikuwa tayari walikuwa wameshalipia 27,000.
Kabla ya mabadiliko kufanyika.
Kwa hiyo wao bana inabidi wafuatilie. Kama umelipia 27,000 alafu bado ulilipia kabla ya haya mabadiliko alafu bado hujaunganishiwa umeme, basi haki yako kuweza kupata hiyo huduma. Lakini hapa wanatuhakikishia vijijini kuendelea kupata huduma ya umeme.
Naam. Kutoka hili la Majira tuangalie lingine tuweze kuona pia nini ambacho kimeandikwa huko. Hili likiwa ni Habari Leo.
Miradi ya kimkakati yazidi kuchanja mbuga. Samia atajwa turufu ya maendeleo, apewa tuzo. Utaipata hapo. Lakini Ole Sabaya na wenzake kuanza kujitetea leo. Mabilioni yateketea moto soko la Mchikichini. Ikulu ya Chamwino kukabidhiwa Mei 2022, mwezi wa sita bwana, mwezi wa tano.
Watano.
Mwezi wa tano ikulu ile sasa hivi imefikia 91% wanasema ujenzi umefikia 91% hivi. Kwa hiyo mpaka mwezi wa tano nasema bana itakabidhiwa na itaanza kutumika. Haya, kwa hiyo ndo hivyo, waziri mkuu aliweza kufika hapo na kujionea maendeleo ya ujenzi. Magonjwa ya ngono tishio migodini kule Chunya, miongoni mwa habari ambazo zipo hapo.
Naam, Habari Leo ndicho ambacho kimeandikwa hapo hii leo, ikiwemo hiyo ya Samia atajwa turufu ya maendeleo apewa tuzo kama ambavyo umetueleza. Kutoka Habari Leo tumalize sasa na gazeti la Uhuru tuweze kuona Uhuru imeandika nini kubwa. Uhuru ikieleza kuwa Shaka asema Rais Samia ni turufu ya maendeleo, ndicho ambacho kimeandikwa hapo. Soko Mchikichini la teketea, Waziri Bashungwa atoa siku 7 za uchunguzi, awapa maagizo ma-RC. Na hii ni kwa ajili ya ma-RC pia wa mikoa yote ambacho alikieleza waweze kuchunguza, lakini kuangalia pia namna ambavyo masoko haya yanakuwa katika hali salama.
Na Uhuru inaandika ujenzi Ikulu Chamwino sasa wafikia asilimia 91, Dodoma yatekeleza agizo la Dr. Mpango, behewa tano za pinduka, mtoto afariki dunia, na ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapa. Siri ufaulu kidato cha pili, St Matthew kuweka rekodi, ikieleza hivyo.
Ndio tunamaliza hivyo na Uhuru, na sasa tunahitimisha hivyo chapa za leo, lakini bado tunaendelea.